Kama zamu angojavyo asubuhi.
Imba Bwana kwa
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
sasa, ombe kwa dalili,
Kwa dalili zote ninaona sasa kwamba Yesu yu karibu ya kurudi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tuseme amena.
Amen.
Ndiyo, najua ya kwamba hivi tunakaribia kumaliza, na kwa hiyo tutakwenda kufanya sasa maombi ya mwisho. Tufunge macho tuombe basi. Bwana Mungu wetu, wewe uliye mchungaji mwema, kwa rehema yako kuu unalikusanya kundi lako mikononi mwako na kuwafikisha nyumbani. Utufariji na kutupa tumaini kwamba tutafufuka siku ya mwisho na kuifurahia uzima wa milele, tukijiunga na wapendwa wetu waliokufa katika imani. Utujalie ujasiri, tusiogope kifo, bali tukuamini na kumtazama mwana wako aliye mshindi wetu hata atakaporudi. Kwa yeye yule Yesu Kristo mwana wako Bwana wetu, aishiye na kumiliki pamoja nawe Roho Mtakatifu, Mungu mmoja, sasa hata milele. Amena.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo basi tunaomba kama kuna neno kwa familia basi karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Asante.
Nimesimama hapa kwa jina nimeitwa Tambwe. Nimesimama hapa kwa niaba ya familia. Nitakuwa na machache tu, tena nitakuwa mfupi wa kuzungumza kwa ajili ya mkusanyo huyu ambao umekusanyika hapa. Umekusanyika hapa ni kwa sababu ya marehemu huyu ametuacha hapa. Marehemu aliweza kuzaliwa ilikuwa siku ya pili tariki 21, lakini alizaliwa ni amesha fariki. Na marehemu huyu ambaye ametuacha, ambaye ametukusanya sisi wote hapa leo, baba yake anaitwa Byoko, ni mtoto wa Bashilomona, na mama yake anaitwa
Justine.
mama ni Justine, maana yake Justine Abwe ni mtoto wa Bashi Amakulu. Kwa hiyo wandugu wote wa Bashi Amakulu wenye kupatikana hapa wajue kwamba huu msiba ni wa mpwa wao ambao tuko nao hapa kwa siku ya leo. Na Bashilomona bote wenye kuwa hapa wajue kwamba hichi ni kilio chao. Kwa hiyo tunashukuru kwa wale wote ambao wameacha kazi zao na kuja hapa kuambatana na sisi katika asubuhi ya leo. Hatuna cha kuwalipa, lakini Mungu mwenyewe yupo atawalipeni. Maana wengi kwa mida kama hii ni mida za kazi, lakini watu wameacha kazi zao na kuja kuambatana na sisi leo hapa. Kwa kweli tumeshukuru sana na Mungu awabariki sana. Na neno langu la mwisho ninataka kuongea kwamba sisi sote gisi tumekuja hapa, tukirudi turudi pale nyumbani ili twende tunywe hata maji kidogo yenye kwa pale nyumbani. Asante sana, Mungu awabariki wote.
Mbarikiwe wote.